Na yule kule, sio? Haya, nyumba ya marehemu. Ndio Sheikh asema hapa watu wanakaa mpaka miaka 7, 8, 10 tokea kufa yule wa kwanza, na mali hiyo bado haijagawiwa, na watu humu ndani wanaishi hapa uchochoroni, vibaka wanapita kila siku, vibaka wanapita kila siku. Ufumbuzi uchochoro tuzibe. Swali langu mimi, huko kwenda kuziba uchochoro huu, haki hii ni ya mwenye nyumba hii na mwenye nyumba ile, sio eh? Wewe tu kwa sababu umepewa nafasi ya kuishi kwenye nyumba hii, unatumia ubabe uliokuwa nao, unaziba. Ndugu zako umewashirikisha kwenye hili, kwa sababu hii mali wewe ukishakufa tu, hata kama hutaki, imehama yenyewe automatic, imekwenda kwa watu wengine. Wale watu wengine na wewe uliokuwa mule lenu hili. Kwa kila unachokifanya kwenye mali hii, haki hizi sio zako peke yako, zako wewe na wale ndugu zako. Huwa unawashirikisha? Bado hujanielewa. Nasema wewe si umeamua kuleta umeme ndani ya nyumba? Si umeleta umeme? Haya, hili jambo la kuleta umeme si ndio manufaa kwenye hii nyumba? Maana yake na nyumba si tumeipandisha thamani baada ya chumba kupanga shilingi 7,000, sasa hivi kitakuwa shilingi 12,000. Sawa? Hii ni yetu sote. Na basi bila aksi sasa, wewe umetumia vibaya umeme, wamekuja wazee TANESCO wameng'oa mpaka waya, mpaka ule waya ule wameng'oa. Mimi niliwahi kuishi nyumba moja kipindi fulani, wakang'oa waya, hatukulipa. Tumetumia mali za TANESCO, Mungu atusamehe, mpaka wamekuja wamekata ule umeme wenyewe hawakutosheka kwa ule usugu wetu, wakang'oa na waya. Maana ukiwacha hivi hivi tu nyewe waga mnakuja mnaunganisha mnaendelea kutumia. Wameng'oa na ule waya wenyewe. Haya, hii haki hii uliyosababisha mpaka watu wameng'oa ule waya mule, haki hii tuliyotumia sio yangu peke yangu, kama hii nyumba ya mirathi, mimi pamoja na wenzangu, unawashirikisha kweli? Sasa hii ndio umuhimu wa kusoma elimu ya mirathi. Sio ule mgao wenyewe tu kama mali, kuna nyingine mule haki zinafungamana na ile mali iliyoachwa na marehemu. Kila jambo linalofungamana na haki zile na mali zile, bado hilo jambo linatakiwa liende kwa mujibu wa sheria. Sisi kwa bahati mbaya, mtu anaojitahidi ndiye anajitahidi sana kusoma kujua mgao tu ule wa marehemu wa mali utaendaje na vipi, na lengo ni isalu dhawi alhuquqi huquqahum au i'ta'u kulli dhi haqqin haqqahu. Tunasoma mirathi lengo lake ili kila mmoja apate, sio fungu lake, apate haki yake mina tarika, kutoka kwenye ile tarika. Inawezekana akapata mali, inawezekana asipate mali akapata haki. Haki nazo pia zinarithiwa. Zamani ilikuwa mtu akifanya kazi baadhi ya sekta, akifa yeye anatakiwa apelekwe mtoto wake, sio hivyo? Ili sasa apelekwe nani kati yetu? Sisi hapa wote baba moja mmoja. Baba yetu ndio huyu amefariki. Baba alikuwa analipwa pale shilingi 750,000 kila mwezi. Sisi hapa wote ni watoto wa baba yetu huyu mmoja. Nani apelekwe? Na serikali au hiyo sekta husika inataka mtu aende akakae nafasi hii ya mzee. Akakae nani kati yetu? Hayo yote yanatakiwa watu wajifunze na kuyajua. Yani wasifikirie tu habari. Tunapozungumzia habari za mirathi ni kupata ule mkoroshi mwekundu pale kwenye njia panda. Asifikirie hivyo, ule mgumu kugodoa ule. Asifikirie hivyo tu mtu. Afikirie kuna na haki nyingine zote zinafungamana na mali aliyoiacha marehemu na vile alivyoviacha marehemu. Haki hii ya kukaa nafasi ile ya nani kati yetu sisi tuliokaa hapa watu watano, sisi watano, 1 2, sababu zenyewe 1 2 3 4. Sifanye kama yule Juha. Juha alikuwa anafuga punda. Anafuga punda. Anatoka ndani anahesabu 1 2 3, anakuta 10. Ana mambo yamekaa vizuri, kisha anapanda mmoja, anaondoka, anakuja ni hakiki. Hakiki anahesabu anakuta 9. Ah, imekuwaje? Anashuka. Akishuka anahesabu 10. Akimaliza sawa, kumbe nilikosea, anapanda. Akipanda hesabu tena 9. Akaapa akasema lan arkaba himaran abada. Ngo, kuanzia leo sipandi tena punda. Ulizo kwa nini? Sasa punda wangu nikipanda mmoja anapungua na nikishuka wanaongezeka, wanakuwa kawaida. Sasa na mimi nimehesabu ili nisije nikakosea, 1 2, nikaona hapa nisije nikaruka 3 4 5, nisije nikaruka bure, nikafanya kama yule punda mwenyewe nikaacha kujihesabu. Kwa hiyo ndugu tuliohudhuria kwenye hili jambo, Lengo la ilmu ya mirathi ni kumpa kila mwenye haki, kumpa i'ta dhawi alhuquqi huquqahum au i'ta kulli dhi haqqin haqqahu, kila mwenye haki kupata haki yake. Sasa swali hilo la kujiuliza ambalo mimi sijui jawabu lake, Sheikh baadaye atatusaidia. Haki kama hii tuliyotolea mfano, mzee anafanya kazi bandari, ndio foreman pale. Watu wa bandari wakasema kwa kuwa mzee Msati amefariki, basi mmoja wa watoto wake anatakiwa aje hapa, mmoja wa na sisi hapa wote watoto wake, aende nani pale? Au tukimchagua ndugu yetu mmoja akienda akifanya kazi, ule mshahara tuje tugawane wote, au tunafanyaje? Yani umuhimu wa ilmu ya mirathi upo kwenye nukta kama hizo, upo kwenye nukta kama hizo. Nani aende? Moja. Na je, akienda ule mshahara atakaopokea mwisho wa mwezi au posho inatuhusu sote, kwa sababu baba yetu wote yule, na kama si yule yeye asingepata, na mimi na yeye kwa yule mzee ni kitu hiki, nani haki yake kwenda pale? Huyo ndio elimu ya mirathi ambayo shekhe na wadau wa hapa tumeamua tuje tushirikiane kubadilishana mawazo katika elimu hiyo. Lakini ili mtu apate zile haki alizozisema shekhe, mwisho wake watu wafanyaje? Wagawane zile mali, si ndio? Kuna nguzo, kuna masharti, kuna sababu na kuna vizuizi au pingamizi. Sababu inawezekana mtu akarithi, mimi yule babangu, kumbe huko kuna pingamizi linamfanyisha yeye asipate ile mali. Haki ya kupata anayo, lakini kuna pingamizi lipo linamzuia asipate ile mali. Hayo yote yanatakiwa kuangaliwa. Nguzo ya kwanza kabisa ni nini? Ni kufa kwa yule anayotakiwa kurithiwa, ni yule maiti mwenyewe. Nguzo ya pili ni ile mali inayotakiwa kurithiwa, na nguzo ya tatu ni yule mrithini anayetakiwa kurithi. Umeona? Kuna anayerithi, anayerithiwa na mali inayorithiwa. Jamii, sikupanga kwa utaratibu eh? Nimesema tu vitu vitatu hivyo lazima vyote viwepo. Awepo anayerithiwa, kwa maana yule maiti aliyekufa ambayo mali yake inarithiwa. Moja. Mbili, awepo huyo anayetakiwa kurithi, yule hai ambaye yeye ndo anatakiwa aje kurithi. Lakini faqidu shay'i la yu'ti. Sasa kafa mtu sawa, lakini hakuacha chochote. Inawezekana mtu kama huyo au haiwezekani? Inawezekana. Sura yake inakuwaje? Mtu hakuacha chochote inakuwaje? Sawa, hakuacha chochote, ndo hata kanzu hakuacha, hata shuka ya Marekani Tanga hakuacha. Hiyo ipo. Sasa inakuwaje sura ambayo mtu akawa hakuacha chochote, inakuwaje? Hakuna sura hiyo eh? Inawezekana kivipi?
Sasa mwanamke amejifungua mtoto na hakuwa na sababu ya kupata mali, labda mgonjwa au amefariki.
Kuna sababu kupata mali huyu mwanamke au huyu mtoto? Unaona? Sheikh alisema hapa kurithi hakuangaliwi yule anayerithi, hatuangalii umri wake yule anayerithi, hata mimba bado tu tunaweza tukairithisha, si ndio hivyo? Maana yake alghunmu bilghurmi, alghunmu bilghurmi. Kwa Kiswahili unafasiri vipi? Alghunmu bilghurmi. Sasa inawezekana kama tunavyosema huyu mtoto anatakiwa arithi, si ndio hivyo eh? Taibu, na yeye akifa anarithiwa. Swali langu, kachuma mali lini? Babake yule pale, mamake yule pale, na yeye kazaliwa baada ya siku, mama ndo anatoka hospitali anafika nyumbani, kalu mtoto kafa. Anarithiwa harithiwi? Anarithiwa, lakini mpaka kiwepo hicho kinachotakiwa kurithiwa, si ndio eh? Sasa kwenye sura hii tunayosema kachuma lini huyu mpaka apate kinachotakiwa kurithiwa? Taib, ligeuze, kafa babake, mama anatoka kliniki kule anakuja nyumbani, anafika tu pale nyumbani, baba wa yule mtoto amefariki. Anarithi harithi? Huyu mtoto anarithi, aligeuze na yeye akifa yeye anarithiwa harithiwi? Kiko wapi cha kwake? Kona kwa hiyo kishakosekana. Kwa hiyo ima ipatikana, anawezekana huyo wa kurithiwa yupo, lakini hicho cha kurithiwa hakipo. Kwa kuna mtu aliyekufa Anarithiwa huyo, na mtu aliyo hai anarithi, na mali inayorithiwa. Hizo ndio nguzo za kupata mirathi mtu. Zinaweza zikatimia hizo, lakini kwa nini wewe urithi na wala sio mimi? Kwa nini urithi wewe na wala sio yule? Tunapoendaga kwenye ndoa, mara nyingi tunaenda kwenye ndoa, wa bilmithal yattadhihu almaqal, wa bilmithal yattadhihu almaqal. Tunaenda kwenye ndoa, tumekaa pale wote, jamani, walii, si ndio? Analetwa msela mmoja na jinsi yake. Katika waliovua ye hayumo, lakini katika waliovaa pia hayumo, inaishia humo. Ndio umeletewa pale, huyo ndio walii anatakiwa aje kurithisha. Huyu mbona yuko hivi, mbona kama nguo yake anavua? Mbona hapana, avui huyo, ndio kashavaa hivyo. Hapana, huyo hajavaa, yukoje sasa? La ilaha ulai wala ilaha ulai. Ikaletwa msela ili aje kurithi, kuozesha. Sawa eh? Akifika pale, we ni nani? Mimi ndo walii. Hebu jaribuni kuwauliza swali hilo, kwa nini walii wewe wala sio huyu? Yaani kwa sababu gani inayokupelekea ujione wewe ndio walii? Lazima kuwe na sababu eh? Sababu mimi na huyo baba yetu mmoja na mama yetu pia mmoja, na baba yetu mzazi ameshafariki, lakini kwa bahati pia hatuna babu mzaa baba pia ameshafariki. Kwa hiyo mimi ndo ninastahili kurithi, si ndio hivyo? Kwa kuna kuwa na kitu kinachoitwa sababu zinazopelekea yeye apate kuwa ule uwalii umvae. Na huko kwenye mirathi hivyo hivyo. Kwa sababu gani unajiona wewe una haki ya kurithi? Sababu za kurithi ni tatu tu. Baikuni alisemaje zile? Asbabu mirathi alwara thalatha kullun yufidu rabbahu alwiratha wa hiya nikahun wa wala'un wa nasab ma ba'dahunna lilmawarithi sabab. Wanasema wenyewe alkalamu yubsatu liyufahama wa yukhtasar liyuhfadha. Maneno.